Latanzilanna bimanzilin, utashuka katika mashukio ambayo yunsi lkhalila bihi lkhalilu, yatamsahaulisha mpenzi kumsahau mpenzi wake. Wala yarkabanna alaika min athara, na utamiminiwa juu ya kichwa chako na mgongo wako michanga. Himlu thaqilu, mzigo mkubwa. Alafu watu watawanyike, wakuache wewe na Mola wako. Mola wako akuulize, wamekuleta wamekuacha, na hata ungebaki nao baada ya kufa kwako wasingekufaa na kitu chochote. Na umeletwa hapa, hakuna mwingine isipokuwa ni mimi Mola wako, niko nawe, na mimi sifi, niko hai. Umekuja na kitu gani hapa? Mola mmoja anakuuliza. Ukishakufa pale, sunna, Mtume anasema jeneza huwa linazungumza, linaambia qaddimuni, qaddimuni, nipelekeni haraka, nipelekeni haraka. Kwa nini linasema nipelekeni haraka? Kwa sababu Mtume anasema mtu anapotolewa roho ikiwa ni Muislamu, malaika umwambie ile roho, ukhruji ila rahmatin min rabbika wa rabbin radin anka ghairi ghadban, nenda katika neema za Mola wako unasubiriwa. Wa in kana ghairu dhalika, na ikiwa ni ovu jeneza hilo, fasharrun tahmilunaha, ni kitu kiovu mmekibeba katika mabega yenu. Kwa hiyo ikiwa ni chema kipelekeni haraka, na hata ikiwa ni kiovu pia kipelekeni haraka, kwa sababu kiondoke haraka katika mabega yenu. Ikiwa ni mwema, qaddimuni qaddimuni. Ikiwa ni mwovu, sharrun tahmiluna ala a'naqikum, kitu kiovu mno mmebeba juu ya mabega yenu. Basi ili mkiondoe katika mabega yenu, fanyeni haraka.